Wakuu wa idara wakiongozwa na mkurugenzi wetu. Mkurugenzi, tunakupongeza sana. Tunakupongeza kwa sababu kwa kweli unatupa ushirikiano na sisi tukushukuru. Vile unavyotupa ushirikiano na sisi ndivyo tunakupa ushirikiano. Na mimi naahidi mbele ya baraza hili tutaendelea kushirikiana vizuri. Nikisema hivyo si mnanielewa vizuri? Tutashirikiana vizuri. Wakuu wa idara na madiwani tutajenga nyumba moja. Hatutaki kugombea fito sisi. Nataka kuishi kwenye mazingira ambayo ni mazuri. Sisi tumechaguliwa kama wawakilishi wa wananchi, kwa hiyo hatuwezi kuja hapa halmashauri tukaanza kubaguana au kutengana. Lazima tutengeneze mazingira ya kuijenga halmashauri yetu ya mji wa Tarime. Na mimi naamini hii miaka 5 sasa tutahakikisha tunabadilisha sura ya Tarime mjini. Tutaibadilisha kwa sababu sisi ndio wawakilishi wa wananchi hawa ambao tunawakilisha kutoka kwenye kata zetu, kata 8, na tunao madiwani wa viti maalum, tutashirikiana nao vizuri. Lakini niwaombe sana ndugu zangu, yale maelekezo ya mkuu wa wilaya tuyachukue na tuyafanyie kazi. Yale ni maelekezo ya serikali. Na kama mlivyomsikia, tunayo bima ya afya. Daktari wetu si yuko hapo? Nafikiri bima ya afya imeanza kutumika, si ndio hivyo? Taratibu ilishatangazwa na nafikiri umeshaanza kutumika. Kwa twende huko tukawaelekeze wananchi wetu. Tuwahamasishe kwenye mikutano yetu ya hadhara, waheshimiwa madiwani waanze kuchangia bima ya afya kwa wote. Lakini jambo lingine ni usafi wa mazingira. Nirudi nisisitize hilo. Tunahitaji kama alivyotoa maelekezo mkuu wetu wa wilaya, na mimi tayari nilikuwa nimeshatoa maelekezo. Kwa niombe sana twende tukashirikiane na wananchi wetu. Tushirikiane na wenye viti wetu kuhakikisha kwamba tunahamasisha swala la usafi wa mazingira kwenye maeneo yetu. Lakini ipo ile migogoro ya ardhi. Twende tukatatue migogoro ya ardhi kwenye mazingira yetu tunayoishi, kwenye kata zetu, kwa maana ya mitaa na kata zetu. Mheshimiwa madiwani, mnanipata vizuri? Twende tuhakikishe kwamba tunamaliza migogoro. Mingine iko chini ya uwezo wetu. Tunaweza kwenda tukaimaliza na tukaifanyia kazi. Lakini tunao uhifadhi ule wa mazingira. Uhifadhi wa mazingira, nafikiri tunao watu wa mazingira hapa, tusaidiane nao pale panapohitaji, tuwasiliane nao ofisi ya mkurugenzi. Na kwa sisi tumekuwa na wiki ya maadhimisho ya Chama cha Mapinduzi ambayo kilele chake ni kesho kutwa, na sisi madiwani wote tutaenda Bunda. Lakini naamini kwenye kata zetu tunao mpango wa kupanda miti. Hata mimi kwenye kata yangu kesho tutakuwa tunapanda miti pale dispensary ya Ronsoti. Kwa hiyo niwakaribishe sana, lakini hata na nyie madiwani mnaweza mkatengeneza mikakati huko kwenye kata yenu. Hata kama maadhimisho yameishavuka, tunaweza tukaendelea kupanda miti kwa ajili ya kuitunza Tarime yetu, kwa maana ya kuweka mazingira vizuri. Lakini niwaombe sana tukaisimamie miradi ya maendeleo kwenye kata zetu. Tunao miradi mingi sana. Nikupongeze sana mkurugenzi. Mimi kwa nafasi yangu kama mwenyekiti, napopata kale ka nafasi ka siku mbili zile za kukaa ofisini, waga nachoropoka kwenda kukagua miradi huko mimi mwenyewe, kupitia pitia kuangalia hivi kuna nini kinaendelea huku. Kiukweli nikupongeze mkurugenzi. Kila kata kuna miradi inaendelea. Pongeze sana engineer. Kwa kweli kwa sasa tuko vizuri kwenye halmashauri yetu. Miradi inafanyika vizuri na tukienda kwa kweli kukagua miradi tunaikuta miradi inaendelea. Kwa hiyo engineer, na wewe nikupongeze sana. Unasimamia vizuri na ubora wa kazi unaonekana kwenye maeneo yetu. Tunayo miradi mizuri sana ambayo wakati mwingine haina haja ya kuikosoa. Nizungumzie swala la ulinzi na usalama. Mimi mpaka juzi, si katibu tarafa yuko humu, tulikuwa na katibu tarafa tunahangaika, kuna mtoto aliokotwa hapo wa kike wa shule ya msingi Ganana, shule ya sekondari Ganana, alikuwa ameuawa. Sasa hatujui ameuawa kwa mazingira gani, lakini alikutwa mpaka ametobolewa macho. Kwa hiyo niendelee kusisitiza swala la ulinzi na usalama. Sisi madiwani tuhakikishe kwamba tunadhibiti wale wahalifu, Tufanye mikutano ya hadhara, tuhamasishe wananchi, ulinzi tuanzie sisi wenyewe, si ndio hivyo waheshimiwa? Twende tukadhibiti kwa kweli. Na leo ndio walikuwa wanazika huyo mtoto pale. Kwa hapa tunapozungumza nafikiri watu wako pale Nyamisangura B, jana nimeshiriki nao, tumechukua mwili tumepeleka pale. Kwa wakati mwingine sio jambo zuri, ni jambo la kusikitisha sana. Kwa ndio maana naendelea kusisitiza kwamba tuhakikishe kwamba tunalinda amani kwenye maeneo yetu. Ndugu zangu, niendelee kuwashukuru, niwashukuru TARURA, TARURA na TANESCO. Mzee wangu wa TANESCO, niwaombe sana TANESCO, TARURA na maji, mtusaidie. Yaani sisi, mimi kama mwenyekiti wa halmashauri nimewaomba sana na narudia, hebu tusaidieni sana kwenye kata zetu, umeme utufikie vizuri maeneo yetu, barabara ziwe nzuri na maji yafike. Hamtatusikia kwa kweli. Mtakuwa mnakuja hapa sisi ni kupongeza tu. Mtakuwa mnakuja hapa mkisimama pale mpaka Nuru anauliza hivi leo mmevaa suti gani hiyo, kwa sababu imekuja hapa imekuja na mambo mengine. Kwa hiyo niwaombe sana wazee wangu, mwende mtusaidie hizo taasisi tatu, TANESCO, TARURA na maji. Tusaidie sana kwenye hii halmashauri, tuhakikishe kwamba tunakwenda vizuri, kwa sababu wananchi wanaamini sana barabara, wanaamini umeme, wanaamini maji. Yaani hizo huduma zikishafika na madarasa yakajengwa na miundombinu ya hospitali, kila kitu kinakwenda sawa. Bajeti yetu ya halmashauri yetu ya mji tumeipitisha tena wote kwa umoja, si ndivyo waheshimiwa? Na tumekubaliana kuipitisha bajeti ya bilioni 37.932 471 bila senti. Narudia, bilioni 37.932 elfu na 471 bila senti. Ina utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo mnaweza mkaona pamoja na kwamba vile vyanzo vya mapato vimeondolewa vingine, lakini bado bajeti yetu imepanda kutoka 32 mpaka 37. Kwa hiyo tuna asilimia 18 ambayo bajeti yetu imepanda. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana wote kwa kuipitisha bajeti yetu. Tunaamini kwamba itaenda kufanyiwa kazi kama mkurugenzi wetu alivyoahidi. Vipaumbele vyote ambavyo tumeviweka humu kupitia kwenye kata zetu vitakwenda kufanyiwa kazi kadri fedha zitakavyopatikana. Kwa hiyo tunaamini na vile vyanzo vya mapato ambavyo tulikubaliana kwenda kuvifanyia kazi kwa mwaka huu wa fedha, tutakwenda kushirikiana wote kwa pamoja, madiwani na wakuu wa idara na vitengo, kuhakikisha kwamba tunakusanya mapato kwenye halmashauri yetu. Kikubwa tushirikiane kukusanya mapato. Asiwepo hata mmoja ambaye anaweza akaona wakati wa kukusanya mapato akaona kama vile sisi sasa tunakwenda tofauti. Sisi tutashirikiana kwa pamoja, mkurugenzi tukuahidi, tuko pamoja na wewe kuhakikisha kwamba mapato yetu ya halmashauri ya mji wetu wa Tarime yanapanda kwa kasi kubwa sana. Ukiangalia sasa hivi mapato yetu ni bilioni 3 na point. Kwa hiyo tunataka mwaka unaokuja wa fedha tuwe tumeongeza hiyo mapato ya ndani yao yameongezeka. Kwa ndugu zangu, naamini tumetumia muda mrefu sana, niwashukuru sana, na bajeti yetu imepitishwa kwa kauli moja bilioni 37.932. Niwashukuru sana, Mungu awabariki sana. Nimeahirisha hiki kikao mpaka tutakapokutana tena. Asante.